Na mgeni mkuu ambaye ni balozi wa China na amealikwa na Mheshimiwa Passaris, na Passaris akiwa women rep wetu hapa Nairobi, tukiwa na waziri wetu wa education na wageni wote wale wamealikwa pamoja na wazazi na wasalimu nyinyi nyote, hamjambo. Nataka kuchukua kushukuru Mungu kwa wakati huu. Yangu itakuwa machache kwa sababu ya saa, na mgeni wetu mkuu leo ni balozi wa China, na tunamkaribisha kwa dhati, tunamkaribisha kwa furaha kwa yale yote amefanyia shule hii yetu ya Bidii Primary School. Ya kwanza nataka kushukuru waziri. President alikuwa hapa mwaka huu na akatupatia support kubwa sana hapa kwa hii shule. Kila mjumbe katika Nairobi alipewa milioni 58 atuweke madarasa za kusaidia watoto wetu katika elimu. Hapa Makadara, ajenda yangu waziri, number 1 ni education, number 2 ni education, number 3 ni education. Hiyo ndio ajenda yangu kubwa tangu nikuwe hapa. Tumejenga new school kule viwandani kwa kijiji. Hapa tumeweka madarasa 8 kupitia mchango wa rais wetu William Samoei Ruto. Na hapa waziri ni broad based government, tuna support kwa kazi mzuri ile wamefanya. Na nataka kushukuru president ametusaidia kwa hii shule, na safari yake ya kwanza waziri alianzia hii shule, na tena leo we mwenyewe umekuja kuwakilisha serikali. Kwa hivyo tunataka kushukuru China kwa ile nafasi wametusaidia. Tupigie balozi makofi. Hiyo ni heshima kubwa wamepatia shule yetu ya mtaa hapa ya Bidii Primary School. Waziri, Bidii Primary School ndio shule moja ambayo inafanya vizuri katika SME ya Eastlands, na tunaomba support yenu uweze kusupport hii shule tuweze kwenda mbele, kwa sababu ukiona matokeo za mitihani ni matokeo mazuri sana. Walimu wana bidii kama jina ya shule, wazazi pia wana bidii, vile vile board zote zina bidii, na nataka kuwapongeza sana kwa hiyo kazi wanafanya. Nataka kumshukuru Passaris, wakati alikuwa anataka kuweka hizi madarasa, wabunge wengi walikataa asipeleke sehemu yao. Pengine yeye alikuwa anasema anataka kusimama kiti Makadara hapa, nataka mahali pengine. Nikamwambia wewe leta maendeleo kwangu hapa, tuweke hizo madarasa. Kama Mungu atapenda mwaka ujao, ukitaka kiti hapa tunaga problem. Kwa hivyo Passaris, uko welcome kwa hii constituency at any time, feel at home. Hapa ni wewe umekuwa women rep wetu kwa vipindi viwili na umefanya kazi sana hapa Nairobi. Tupigie Passaris makofi. Mnajua vizuri mimi ni mbunge wa wivu na sinaga chuki, na Passaris ni dada yangu, na kama ametuletea maendeleo tunafurahi. Ya mwisho waziri, sisi Nairobi waziri, sisi ni watu hatuna ukabila. Ukiona kiongozi analeta ukabila Nairobi, huyo ni adui wetu. Hatutakubali ukabila Nairobi. Kabila zote Nairobi za Kenya ziko hapa, na tukiwa na kabila zote za Kenya hapa, tunataka muungano wa kabila Nairobi. Hakuna kabila moja itaenda peke yake. So wale viongozi wanaleta kasumba ya ukabila, tunawaambia washindwe. Sisi hatutaki ukabila Nairobi. Nairobi kabila zote ziko. Kuna Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna Mluya, kuna Msomali, kabila zote, Wakamba, Wakisii, zote ziko Nairobi. Kwa hivyo ukija kuongea Nairobi kuropokoropoko ovyo ovyo, hapa Nairobi si Mathira, hapa Nairobi sio Nyeri, hapa Nairobi ni Nairobi. Watu waheshimiane, hatutaki ukabila Nairobi. Na sisi tunasema hapa ni broad based government na hapa ni two term. Hapa tunaogopa kusema. Kwa hivyo hiyo mambo kabila hapa Nairobi hatuitaki. Tuko nyuma William Samoei Ruto na pamoja na broad based government. Mahali Raila Amolo Odinga, our party leader, alituacha, na hapo ndio tuko. So kama una yako, wewe omba yako, sisi tunaomba yetu. Ya mwisho niko na mwakilishi wa MCA, kuja haraka Sila. Mwakilishi wa MCA hayuko, kuja kwa haraka. Huyo amejaa kama mimi, kuja tu haraka. Kuja haraka, pigie makofi. Kwa hivyo tumesema Nairobi hatuna ukabila. Hebu nione hatuna ukabila. Bas hapo ndo tuko. Na tunataka kurudisha president vile tusaidia.
Sila ni mwakilishi wa MCA, hayuko, ameweka apology. Na niko na MCA Macharia wa Maringo Ward, ametoka.
Habari zenu wana Makadara, Nairobi, Harambee Ward, habari zenu. Karibuni Harambee Ward, Bidii Primary. Kila mmoja wenu tunamkaribisha hapa. Mheshimiwa angekuwa hapa lakini Mheshimiwa Anton Kimemia yeye ni speaker leo, kuna kulikuwa na mambo ya wanajadiliana mambo ya Jericho huko, mambo ya manyumba, so angeweza kufika hapa, ameenda kutetea hiyo mambo ya manyumba Jericho. Bwana awabariki na mbarikiwe.
Thank you. Kwa hivyo nina timu yangu ya Makadara, wasema male wako pale, watu wangu wako hao ni Makadara team waziri, tuna chama na CDF, kuna mwakilishi wetu wa CDF, mwakilishi wa Bidii Primary Beatrice ako hapo. Ya wako hapo timu yote. Watu wa Makadara wawepo wa CDF. Asante sana. Nataka kusema asante. Hata niliona Moses Kuria akisema mimi nitakuwa deputy wake. Mimi sikui deputy wa mtu. Mimi nimekuwa mayor Nairobi, mimi si deputy wa mtu. Mimi nasimama governor Nairobi. Mungu amani wabariki. Na Esther Passaris, nataka kuchukua nafasi ya kukaribisha Mheshimiwa Passaris. Ndio sasa ya. Nimeona Mheshimiwa Oluoch, nikupe nafasi tukuja tu baba. Kuja tu, kuja tu. Ndio niite Oluoch, kuna program nyingine ya kuzindua alafu ndio tuende turudi tena. Mheshimiwa Oluoch.
Haya, habari zenyu, mambo Makadara oye! Makadara oye! Mama Passaris oye! Aladwa Tibim. Asante sana CS. Haya, kwa maombi yenyu, Mungu amesikia hiyo maombi yenyu. To the CS Honorable Esther Passaris, tulikuja hapa kwa mwaliko ya Mama Esther Passaris and her foundation, which has been doing a very good job. We as the members of Parliament of Nairobi, tukianza na Mheshimiwa Aladwa na wengine, tumeshikana pamoja kama broad-based Nairobi County kusaidia serikali ya William Samoei Ruto to deliver, because His Excellency the President ameshikana na sisi kutoka Raila tuache kwa mkono yake. Mimi mpaka jana lilikuwa ni whip wa Nairobi, and I can confirm that because of the affirmative action ya William Samoei Ruto tulipata bilioni 1 kwa mashule zote za Nairobi where we were able to do infrastructure. Tukatembea Nairobi, Bidii na shule zingine zikapata projects, na sisi tunasema hivi, wakati chama chetu cha ODM kitakaa chini kuamua mahali tunaenda, sisi tushajua marafiki zetu ni wagani na tushajua wale sio marafiki zetu ni wagani. Asante sana na Mungu awabariki.
Thank you. Huyu ni mheshimiwa kutoka Mathare, makofi kwake. Naambiwa nirudie yale mambo ya Moses Kuria alisema. Moses Kuria, meshika. Meshika. Nimesema mimi sikui deputy wa Moses Kuria. Mimi nasimama governor kwa tiketi ya ODM 2027. Mungu amani wabariki. Mheshimiwa Passaris. Mheshimiwa Passaris. Pigia makofi Mheshimiwa Passaris ambaye ni women rep wetu. Pigia makofi, pigia makofi.
Wajua nataka tumalize tufanye siasa ambassador akitoka. Hello, hello. Hello, hello. Sasa vijana tumewaona. Tafadhali, tafadhali leo tuko na mkubwa kutoka.